Kufika hapa.
Hatimaye tukaweza kukutana mahali hapa leo hii kwa ajili ya siku ya leo ya ufunguzi wa mahafali ya kwanza ya kuwatunuku wahitimu wa stashahada ya pharmacy katika chuo cha afya cha St. Maximilian. Binafsi tangu nilipoingia hapa na brief niliyoipata, nimefurahishwa sana na kwanza program iliyoandaliwa kwa siku ya leo kwa ajili ya ufunguzi wa mahafali ya kwanza, lakini pia brief niliyoipata kuhusiana na uendeshaji wa chuo cha St. Maxmillian Kolbe. Ndugu mkurugenzi pamoja na management, sisi upande wa serikali tunatambua juhudi zenu katika kuendeleza mkoa wetu wa Tabora. Tunashukuru sana kwa jitihada ambazo mmezianzisha, mnazichukua katika kuwekeza kwenye mkoa wa Tabora. Mkoa wa Tabora kwanza kwa sifa zake, moja ambayo ina faida kubwa kwa mwekezaji, ni mkoa ambao unapakana na mikoa saba. Si rahisi mkoa mmoja ukapakana na mikoa mingi namna hiyo, na kwa maana hiyo unapowekeza katika mkoa wa Tabora unapata nafasi ya kutumia fursa ambazo ziko kwenye mikoa ya jirani. Lakini kwa sasa hivi ni mkoa ambao kwa miundombinu umefunguka, ni rahisi kufika kwa barabara, kwa gari moshi, lakini kwa usafiri wa ndege. Kwa bahati inawezekana wengi hamjui, uwanja wa Tabora katika viwanja vyetu kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kiwanja cha 4 kwa ukubwa. Kiwanja cha kwanza ni Dar es Salaam, cha pili ni Kilimanjaro International Airport, cha tatu ni Mwanza na cha nne ni Tabora. Na uwanja wa Tabora, kwa wale ambao hamfahamu, una uwezo wa kupokea ndege na zikatua wakati wa usiku, ingawaje ni mara chache tunapata ndege ambazo zinatua usiku. Kwa maana hiyo maandalizi ya uwanja wa ndege wa Tabora ni makubwa kwa ajili ya kupokea uwekezaji wa aina yoyote katika siku zijazo, na tunaamini kwamba kwa juhudi za serikali za kujenga reli ya kisasa ya mwendokasi ambayo tunategemea pengine kuanzia mwezi Disemba kutakuwa na uzinduzi wa ujenzi wa loti ya tatu kutoka Tabora kwenda Isaka, kutavutia watu wengi na Tabora pataendelea kuwa mahali pazuri pa kuwekeza. Lakini jambo jingine, nimefurahishwa sana na kuwepo kwa mpango wa kutoa huduma za afya kwa jamii yetu katika siku hii ya ufunguzi wa mahafali, kwani ni jambo zuri tena bure, kwani ni jambo zuri kutoa huduma kwa jamii inayotuzunguka, na ninaamini kwamba wanajamii wengi kwenye mkoa wa Tabora na hasa kwenye manispaa yetu watanufaika na huduma za afya zitakazotolewa hapa. Pia uwepo wa huduma ya damu salama ni wazi kwamba unatoa fursa kwetu sisi kuchangia damu, kuokoa afya za Watanzania wenzetu wengi ambao wanaweza kupoteza maisha yao kwa kukosa damu. Kimsingi mmefanya jambo zuri sana kwenye mkoa wetu na mnastahili kupewa pongezi. Na waomba ndugu wananchi, mjitokeze kwa wingi kwenye zoezi la kuchangia damu ili kuokoa Watanzania wenzetu ambao wakati mwingine wanaweza kupoteza maisha kwa sababu ya kukosa damu. Lakini kubwa jingine ni utoaji wa chanjo.
ya Uviko 19. Wangapi tumechanja? Nitaka kupata sura ya uchanjaji. Wangapi tumechanja? Hongereni sana ambao mmechanja. Wengine tulichanja siku ya kwanza ya uzinduzi wa chanjo ya Uviko 19. Kuchanja ni hiari, lakini ni muhimu. Kuchanja ni nini? Lakini ni nini? Kuchanja ni hiari, lakini ni muhimu. Kwa yule aliyechanja anaondokana na changamoto ambazo atapata ambaye hajachanja pale anapopata maambukizo. Na niwaambie wale ambao tumechanja, siku ya kwanza tulipozindua uchanjaji katika mkoa wetu wa Tabora, hakuna changamoto yoyote tuliyopata. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Tabora alikuwa wa kwanza kuchanja, mimi nilikuwa wa pili kuchanja, na mnaniona nimesimama hapa, ninaendelea na majukumu yangu kama kawaida. Kuchanja ni hiari, lakini ni muhimu, kwa sababu yule ambaye hajachanja changamoto atakazozipata akiambukizwa ni kubwa kuliko ambaye amechanja. Kama tunavyojua, Rais wetu mpenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele siku zote katika kupambana na maambukizi ya ugonjwa hatari wa Uviko 19. Kupitia mapambano haya, Mheshimiwa Rais ametuletea chanjo ili kupunguza maambukizi ya ugonjwa huu hatarishi. Nina imani kupitia mahafali haya, basi watu wote ambao bado hamjachanja mtapata nafasi ya kutumia fursa hii kuchanja. Pia mnaweza kwenda kupata chanjo kwenye vituo vingine vya kutolea huduma za afya. Napenda kuchukua nafasi hii kuwatoa hofu wananchi wa mkoa wa Tabora na kwingine kokote nchini kwamba hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi na chanjo ya Uviko 19, kwani chanjo hiyo inasaidia sana kupunguza maambukizi ya virusi vya korona. Nasema haya kuwathibitishia kuwa serikali inajali sana raia wake, na kimsingi hakuna taifa linaloweza kuendelea likiwa na nguvu kazi isiyo na afya bora. Kwa hiyo kuchanja vile vile ni hatua ya kiusalama ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na nguvu kazi iliyo salama na inayoweza ikatumika vizuri katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Chanjo ni salama na zimehakikiwa na mamlaka zinazodhibiti usalama wa dawa na vifaa tiba, yani TMDA, maabara yetu kuu ya taifa pamoja na NIMR. Ninawaomba viongozi wenzangu, wageni waalikwa na watumishi wa Chuo cha Afya Mtakatifu Maximilian, tusaidiane kuielimisha jamii kuhusu umuhimu wa kuchanja chanjo yetu ya Uviko 19 na faida zake, ili jamii kwa ujumla wake iachane na maneno ya upotoshaji na mila zingine potofu, kwani ujanja ni kuchanja. Wenye nia ya kupotosha waache, ili nchi yetu iweze kusonga mbele na iepukane na vifo vinavyoweza kuepukika. Kwa namna ya pekee ni ushukuru tena uongozi na management ya chuo cha St. Maximilian, kwani kwa kuanzisha chuo, mbali na kuwekeza, lakini mmetengeneza ajira nyingi, kwa vile serikali peke yake haiwezi kukabiliana na ongezeko la mahitaji ya ajira. Kwa kuwekeza mmetengeneza ajira nyingi kwa vijana na vile vile mmesaidia sana kutoa elimu ya afya katika jamii yetu, na nimeambiwa vile vile mnafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Natoa wito kwa mashirika ya kifedha kukisaidia chuo cha afya cha St. Maximilian pindi kinapohitaji msaada, lakini ikiwemo mikopo kwa ajili ya wanafunzi ambao wanakwama kuendelea na masomo kwa sababu ya kukosa ufadhili.
Kipindi cha miaka 4 tangu chuo kipate usajili wa kudumu kutoka Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE.
Chuo kimepata mafanikio mengi kama yafuatayo. Kwanza, idadi ya wanafunzi wameongezeka. Awali chuo kilianza na wanafunzi 6, lakini sasa hivi chuo kina zaidi ya wanafunzi 300. Pia chuo kilianza na kozi moja ya pharmacy. Mnamo mwaka 2019 chuo kilifanikiwa kuongeza kozi ya pili ya utabibu. Sambamba na hilo, chuo kimefanikiwa kupata kibali na Baraza la Pharmacy la kutoa kozi za muda mfupi. Kozi hizo ni utoaji wa uuzaji wa dawa muhimu, yani DLDM, na umiliki wa maduka ya dawa muhimu. Pia chuo kimefanikiwa kutoa ajira kwa vijana. Chuo kilianza na watumishi 4, lakini sasa hivi chuo kina zaidi ya watumishi 32. Chuo kimefanikiwa kuwadhamini wanafunzi 20 kupata elimu chuoni hapa bila kulipia gharama yoyote kutokana na hali zao duni za kiuchumi. Pia chuo kimefanikiwa kutoa elimu bora sambamba na maadili bora ya kidini. Pia pamoja na mafanikio ya kitaaluma na kiuendeshaji, chuo kimeendelea kupata wasifu mzuri kijamii kwa ushiriki wa chuo katika shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo michezo, kutoa huduma za afya kwa jamii inayotuzunguka, kushiriki au kusaidia mahitaji ya vikundi vya kijamii na kisiasa vilivyopo katika eneo linalotuzunguka, pamoja na kushiriki matukio ya ujirani mwema katika sherehe na mahafali. Pia chuo kimefanikiwa kuhamasisha jamii kuchanja chanjo ya korona ili kupunguza maambukizi ya ugonjwa hatarishi wa korona, yaani uviko 19. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio makubwa tuliyopata, chuo kina changamoto ya wanafunzi wengi kushindwa kuendelea na masomo kutokana na kukosa ada ya kulipia chuoni. Napenda kuchukua nafasi hii kukuomba mgeni rasmi kutupatia wafadhili watakaowadhamini wanafunzi wenye hali duni za kiuchumi ili waweze kupata elimu bora. Sambamba na hilo, kama itawezekana, serikali iweze kuwapatia mikopo wanafunzi wa vyuo vya kati kama wanavyopatiwa wanafunzi wa vyuo vikuu, ili wanafunzi wa vyuo vya kati waweze kupata nafasi ya kupata elimu kutokana na wengi wao kuwa na hali duni ya kiuchumi.
Punga mikono wanachuo, punga mikono, vigelegele na makofi mengi sana kwa mgeni rasmi.